Pigana ngumi katika ofisi za mwenyekiti wa halmashauri ya Meru Mzee Njau kufuatia madiwani hao kupishana maneno wakati wa kikao cha diwani cha madiwani mara baada ya kumaliza kikao cha baraza madiwani wa halmashauri ya Meru. Mpaka sasa viongozi wa madiwani hao wana haki katika kuhakikisha kwamba wanaficha taarifa hizo kutokana na tukio hilo, kwa kuwa kile ambacho kimedaiwa na madiwani hao wamepigana kwa wivu wa mapenzi dhidi ya kigogo mmoja.
La.
Kwa sasa anashika kwa kukaimu wadhifa wa ukatibu mkuu wa chama mkoa.
Du. Huyo kigogo sasa.
Ehe. Bwana Abdi umewatafuta? Eh?
Lakini kesho tutakuwa nao wote wawili pamoja na Ukigogo.
Madiwani. Leo wamesemaje?
Nyanyua mic kidogo, usipate tabu sana.
Eti pamoja na kigogo.
Leo walichosema kwanza, walikuwa kwenye mikutano, lakini walikuwa wakikutana, tuliwatafuta.
Uliwatafuta kwa hiyo. Mwenyekiti wao ni nani pale? Si ndio watakiwa tu kama wamepigana kwenye ofisi ya mwenyekiti
Mwenyekiti
Yeah.
ilifaa.
anasema ndio watu watoka nje baada ya kikao walitoka.
Baada ya kikao pale ndo vurumai
Mwenye
Baada ya kumaliza kikao cha baraza madiwani wa halmashauri ya Sere.
likatokea. Walikuwa wakibishana kwenye maneno baina ya wao watu wawili, huyu akimtupia maneno huyu mpaka ikafikia hatimaye
Kiongozi wao anakuwa ni Hivi madiwani wanapokuwa kwenye kikao nani ambaye anakuwa kama chairman wao hivi?
Nadhani madiwani wanakaa kwa sio mkurugenzi au anakuwa meya mstahiki.
Ni mkurugenzi.
anakuwa meya pamoja na mkurugenzi.
Mkurugenzi, kwa sababu madiwani wako chini ya mstahiki meya.
Chini ya
Sawa, inabidi
Lakini sasa hapa wanasema
halmashauri
kwa sababu
halmashauri, lakini wewe unasema kwamba madiwani wao
kwa mwenyekiti. Na kuna
ya chini ya mwenyekiti hao walio katika ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri ya Meru Mzee Njau.
Ndio.
na mwenyekiti
Anyway,
Na DC pia anaingia.
huwa ndio maana wanapiga kura zile.
DC pia anaingia, lakini wanakuwa na
na DC pia anaingia.
ADC na vikao vya mpaka wabunge wana nao kwa vikao madiwani wanaingia.
Anyways, ni habari ambayo kusema kweli imesambaa sambaa kidogo kwenye mitandao na tumejaribu kuwatafuta ambao wanahusika, wako kwenye vikao na nini, bado hatujapata.
Wanahusika. Sasa kama wanasema wivu wa kimapenzi inakuwaje? Kwenye kikao kilikuwaje? Wewe nilikwambia shoga, nilishakwambia usiulizie habari ya viwanja vile kule pole Meru kule, umeshasikia? Vile nishagawiwa mie. Kakupa nani? Akupe wewe una nini? Akupe wewe una nini wewe?
Ati na mimi hatari.
Wanga jinsi ulivyo.
Oh.
Akupe wewe una nini? Manake hata nikueleze kwamba mimi nikamwambia kesho kesho kutwa kwa nimempa mtoto wa kwanza na mtoto mwingine nataka kupaje vile. Wewe kizazi kinapancha.
Amplify inafuata bwana.
Itakuwa kweli.